Tundu Lissu nimesikiliza hotuba yake. Unajua Tundu Lissu, of course mimi simuamini kwenye leadership, simuamini sana Tundu Lissu. Lakini nadhani amezidi kuwa mkweli. Wakati mwingine unapokuwa kiongozi hutakiwi kuwa mkweli kwa kiasi hicho. Unapotaka kutoa jambo kama kiongozi mkuu wa chama, tafakari athari zake na faida yake kabla ya kutoa. Kwa hiyo Lissu pamoja na kwamba ni mkweli, lakini lazima yeye pia ajue kwamba yeye ni kiongozi. Wajibu wa kiongozi ni kutafakari, nikifanya jambo hili nitaleta athari gani kwa jamii? Nitaleta athari gani kwa jamii? Unapotoa neno kama kiongozi, mtu wa Nanjilinji na mtu wa Singida pale, mtu wa Iramba, mtu wa kwetu huko Bunda, mtu wa Ruvuma, mtu wa Geita, atachukuliaje kauli yako? Kwa sababu wewe ndio kiongozi unayewaongoza. Kwa hiyo kiongozi, unapokuwa unaongoza watu, angalia unapotamka neno moja, hilo neno litaleta athari gani kwa jamii na litaleta faida gani kwa jamii, na wananchi watalipokeaje, wananchi wanaokuunga mkono na wasiokuunga mkono. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba Chadema kama chama cha siasa waangalie maslahi ya chama chao na maslahi ya taifa, lakini pia maslahi ya wananchi wadogo hawa ambao wanaamini kupitia Chadema. Wako wanaoamini kupitia Chadema, ingawa sio wengi, lakini wako, na lazima tuwaheshimu. Lazima tuwaheshimu. Lazima tuwaheshimu. Vyama hivi ni mali za watu, sio mali ya mtu. Lakini ukiniuliza mimi una mtazamo gani kuhusu wagombea hawa, nitakwambia Freeman Mbowe ana busara kidogo, ana busara na ana hekima kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu. Lakini Freeman Mbowe lazima pia angalie wakati. Wakati ni ukuta mzee. Wakati ni ukuta. Umri ukienda lazima uangalie na kizazi kilichokuzunguka hapo kinataka nini. Ndio maana Mwalimu alituongoza miaka 23, sisi 24, kama sio 25, watanisahihisha wanaonitazama. Alitafakari sana mabadiliko ya kidunia, aliangalia mabadiliko ya nchi kama nchi ya Tanzania, aliangalia wingi wa watu katika taifa letu, aliangalia, akaamua kung'atuka kwa maslahi ya taifa letu.